Tunashukuru kwa ushirikiano ambao mnaipatia wizara kwa kufanya kazi kwa karibu. Mmekuwa washauri wazuri, mmekuwa walezi wa mamlaka zetu za maji kote nchini. Tunawategemeeni sana wenye viti pamoja na wajumbe wa bodi. Namna ambavyo mmeianza kazi, tunatarajia makubwa kutoka kwenu. Kushirikiana nanyi kwetu sisi kama wizara ni jambo la kujivunia na jambo la kutegemewa kwamba mabadiliko ambayo Watanzania wanayaona na wanayatarajia kuendelea kuyaona, basi kwa umoja wetu sisi kama viongozi wa wizara, lakini na ninyi kama bodi zetu za mamlaka za maji na usafi wa mazingira, basi tunayatarajia makubwa kutoka kwenu. Ombi langu kwenu, tuendelee kufanya kazi kwa moyo, uwazi, uadilifu, uzalendo mkubwa.
Hamna namna nzuri ya kufanya kazi zaidi ya kuendelea umoja na mshikamano. Wizara ya Maji ni wizara nyeti sana. Wizara ya Maji ni wizara ambayo ni uhai wa watu. Wizara ya Maji ni wizara ambayo inatumika kwa mtu wa juu mpaka wa chini. Wizara ya Maji ni wizara sensitive sana katika maisha ya watu wetu. Nataka niwape taarifa ndugu zangu. Tulikubaliana moja ya sekta zikifanya kazi zikitajwa, wizara yetu lazima iwe namba moja. Mwaka jana tulikuwa na Mwenge wa Uhuru, umepita maeneo yote. Walipofika pale Kagera walitaja sekta ambayo zimefanya vizuri. Wizara yetu ya maji imekuwa wizara namba moja katika utendaji. Tuna programu inaitwa P4R ambayo inatekelezwa na Wakala wa Maji Vijijini, zaidi ya nchi 40, na Wizara ya Maji ndio wizara inaongoza katika hiyo program. Tujipigie makofi mengi sana. Tumekubaliana dhana ya wizara yetu ya maji lazima tujikite kwenye ushirikishwaji, na lazima tukubali maendeleo ya sekta ya maji si ya waziri peke yake. Maendeleo ya sekta ya maji si ya naibu waziri peke yake. Maendeleo ya sekta ya maji si ya katibu mkuu, naibu katibu mkuu peke yake. Maendeleo ya sekta ya maji ni maendeleo yetu sisi kwa pamoja, kwa kushikamana na kuweza kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Na tuendelee kushirikiana. Maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na mimi, maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na wewe, na maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na sisi sote. Katika jambo ambalo mimi najivunia ni naibu mzuri, anafanya kazi kubwa, anajituma na ni hodari wa kujibu maswali ya wabunge pale bungeni. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Naibu Waziri.